Hawa viungo washambuliaji wa Young Africans naamini kwamba wote wana sifa za tofauti.
Ndio.
Clatous Chota Chama, huyu ni breaking line passer, yaani ukihitaji pasi ya kuvunja mstari wa viungo wa timu pinzani au defenders wa timu pinzani, penetration pass, Clatous Chota Chama ana ubora huo mkubwa sana na ni moja kati ya wachezaji ambaye akifika kwenye yadi 18 anakuwa na ubora mkubwa sana. Pacome Peodoh Zouzoua, huyu ni dribbler, risk taker. Yani game ni ngumu, timu imeufunga ukuta, unahitaji mtu ambaye anaweza kutake riski. Pacome atakupa hicho kitu. Ana uwezo wa kudribble mpira na akaingia kwenda kuiface defense ya timu pinzani. Lakini Stephane Aziz Ki, huyu ni mtu ambaye tunamweka kwenye zoni ya peke yake kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaamua kutokana na matukio. Aziz Ki anaweza akakuadhibu kwa kutumia mipira iliyokufa, anaweza akakuadhibu kwa kutumia makosa ya walinzi wako. Ni moja kati ya namba 10 ambao tunawapata kwenye modern football. Kuna muda anaweza akapiga pasi ya yadi 30 na ikamfikia mshambuliaji wako sehemu alipo. Sio kiungo ambaye anaweza akakupa vitu vingi sana, sio kiungo ambaye anaweza akadribble umbali mrefu sana. Kwa hiyo ni viungo watatu tofauti.